Nahodha. Kuiva sasa.
Kakuiva.
Na yeye amekuiva. Jamani, mko tayari eh? Kocha wetu anaongea Kiingereza, kwa hiyo ameshtuka.
Najifunza na Kifaransa.
Mko tayari eh? Yes, Mwalimu Hemedi Suleiman Morocco, karibu kwenye mkutano na waandishi wa habari. Wanataka kujua wewe na Simba yako kesho mnaingiaje katika mchezo huu wa marudiano dhidi ya Gaborone United.
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, nafikiri tuko wazima, sio? Wachezaji wote wako katika afya njema. Tunajua tuna mechi moja ngumu kesho na Gaborone United. Ni mechi ambayo inataka maamuzi. Jambo la kushukuru kwamba hatuna injury sasa hivi na tuna last section yetu jioni ambayo itatupa picha nani anaweza kuanza kucheza. Baada ya kufanya mazoezi kwa siku mbili tatu, tunaamini kwamba tuna kikosi kizuri na physical mentality tuko tayari kwa ajili ya mchezo wa kesho.
Maswali?
Wako vizuri.
Bizari.
Kocha, tayari Simba ina faida ya goli moja la ugenini, lakini wapinzani nao wamejiandaa kwa sababu wanaamini wanaweza kufanya chochote kitu katika uwanja wa Benjamin Mkapa, huku ukizingatia pia hawatakuwa na ile pressure ya mashabiki katika mchezo wa kesho. Pengine umewaandaaje wachezaji pia kisaikolojia, lakini pia mbinu zako ambazo unakwenda kuanza nazo kesho, unachukulia kile ambacho kipo au unashambulia?
Of course bado hatujawa safe ukilinganisha na result ambayo tumepata mechi ya kwanza, na mpira sasa hivi unaweza kupata matokeo popote pale, doesn't matter wapi unacheza. Kwa hivyo tunalijua hilo na tumefanya preview ya mechi kwa kiwango kikubwa. Tumeweza kurekebisha yale makosa ambayo tuliweza kuyaona katika mechi ya kwanza, na kama ambavyo nimesema itakuwa mechi rahisi, ni mechi ngumu ambayo inahitaji kupata matokeo, lakini mimi nafikiri tuko vizuri, tumefanya assessment ya kutosha na naamini inshallah kesho tutapata matokeo.
Swali jingine? Ndio.
Coach, Simba kwa miaka ya hivi karibuni haijawahi kutolewa katika hatua hizi, na ili kuendeleza rekodi hiyo, wewe unakabidhiwa jukumu hilo, na especially ni katika mchezo huu wa kesho. Kwa namna gani mchezo huu unauchukulia kwa uzito wewe binafsi kama kocha, lakini pia ni kwa namna gani unakwenda kuhakikisha kwamba Watanzania hawawi disappointed na wewe kuappointiwa kuwa kocha wa Simba?
Moja ya changamoto ambayo ipo ndo hiyo ambayo kwa muda mrefu Simba imekuwa na consistency kwenye hizi mechi za preliminary. Na mimi nalijua hilo na tunajaribu kushare na wachezaji kuhakikisha kwamba tunataka kuvuka katika hii mechi ambayo ipo mbele yetu, na hata mimi sijawahi kufeli kwenye mechi ya mwanzo yote ya mashindano. Kwa hivyo inanipa confidence kiasi fulani, sio for my experience. That's why naamini kwamba kwa kikosi ambacho tunacho kwa timu ya Simba kwa sasa tutavuka tu inshallah.
Inshallah. Swali la mwisho kwa mwalimu. Ndio, Bizari.
Pengine una pressure yoyote ya mchezo huu, lakini pia waahidi wana Simba, wewe kama kocha mpya wa kikosi cha Simba kesho.
Kwanza sijawahi kuwa na pressure kwenye mpira, sio? Nafikiri sijawahi kuwa na pressure. Nimecheza mechi nyingi, nafikiri iko kama hivyo, na ningependa kuona wapenzi wana, of course watakuja uwanjani, lakini nafikiri watakuwa karibu na sisi kama ambavyo msemaji amesema hapo. Nafikiri katika mioyo yao watakuwa na sisi, wanatusupport kwa nguvu zote. Na mimi nachukua nafasi hii kwamba hatutoangusha, tutapambana kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba nao wanafurahi popote ambapo watakuwa hapo.
Asante. Sasa mwalimu hapo.
Hapa kapteni Jokai hapa.